A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ulimwengu ambao tupo unaitwa na maulama wa ilmi al-aqida na itikadi na iman kuwa ni alamul imkan. Alamul imkan, na ulimwengu huu tuliokuwa nao ndiyo ulimwengu best, salama, mzuri sana kuliko ulimwengu zote ambazo ungeweza kuzifikiria au kuzidhania, kwa dalili ya al-hikma ambayo ni katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhana, nayo ni kuliweka kila jambo mahala pake panapostahiki. Kwa hivyo bila shaka ulimwengu tuliokuwa nao na yanayotokea, yanayopita, namna ya mpangilio sisi wanadamu tulivyo na maumbile yetu ni kwa mujibu wa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhana, kwamba ndiyo ulimwengu bora kuliko ulimwengu nyingine zozote zingeweza kufikirika au kudhanika. Na lau kungekuwa na ulimwengu bora mzuri kuliko huu, Mungu angeufanya ule na wala si huu. Mwenyezi Mungu Subhana akatuweka katika ulimwengu kama huu, alamul imkan. Alamul imkan kwa haraka haraka unatafsiri kwamba chochote kinaweza tokea, chochote kinaweza badilika, ujafa hujaumbika. Alamul imkan. Katika alamul imkan, katika mambo yanayoweza kutokea na kubadilika ni wewe na namna ulivyo, hali yako uliyokuwa nayo ikiwa ni nzuri sana, pengine ya kimaisha, ya kimada, ya kimali, unaweza ukaporomoka ukawa ni muflisan, huna chochote. Wa bilaksi sahih, hali mbaya uliyokuwa nayo inaweza ikabadilika nahwa al-ahsan, kwenda katika hali nzuri bora, ukamiliki kama wengine wanavyomiliki. Ndio maana mara nyingi napenda kushauriana na kutoa nasaha kwamba kila mwanadamu unayemuona mbele yako basi fahamu ni wawili. Kwa hiyo taamal na mwanadamu huyo aliyopo mbele yako kuwa ni watu wawili, ili ujiwekee akiba ya baadaye. Ni mtu wa kwanza kwa kulinganisha hali aliyokuwa nayo muda ule, lakini ni mtu wa pili kwa kutizama hali atakayokuwa nayo baadaye. La tahtaqiranna ahadan mahma han, usithubutu kumdharau yoyote vyovyote atakavyokuwa. Sijui havai vizuri, mheshimu. Sijui sura yake iko vipi, mheshimu. Sijui hohehahe, mheshimu ndugu yangu. Faqad yadauhu zamanu mawdia man yurtaja wisaluhu wa yukhsha fi'alu. Masiku haya yanaweza yakamnyanyua yakamweka mahala ambapo yurtaja wisalu, utahangaika kutafuta namba yake ya simu usipate. Ni sahibul awamir, mtu wa kutoa amri, mchukueni fulani, mficheni, unafichwa.
Kwa hiyo huyu aliyoko mbele yako mheshimu, jiwekee akiba. Alamul imkan. Katika mambo muhimu ya leo ndugu zanguni, katika alamul imkan, ulimwengu huu tuliokuwa nayo, qarrir an tuqaddira alhaya, amua kuanzia sasa hivi kuheshimu uhai uliokuwa nao. Qarrir, amua, chukua maamuzi sasa hivi, an tuqaddira alhaya, kuona thamani ya pumzi aliyokupa Mwenyezi Mungu. Usiangalie magari, usiangalie nyumba, usiangalie watoto. Unaishi kwenye chumba kimoja cha kupanga, mwenzako anaishi kwenye gorofa. Unatembea na miguu, mwenzako ana usafiri. Qarrir, amua ndani kwako kuanza kuthamini pumzi aliyokupa Mwenyezi Mungu, kwa sababu pumzi aliyokupa Mwenyezi Mungu ni daira, ndiyo duara pana ambalo ndani yake chochote unaweza ukakifanya, chochote kinaweza kikabadilika. Kwa hiyo rasilimali ya pumzi aliyokupa Mungu, qarrir an tuqaddiraha, amua sasa kuithamini. Kwa hivyo maadama unapumua, chochote kinaweza kikatokea. Maadama upo hai, unaweza ukafanya chochote. Qarrir an tuqaddira alhaya, amua kuthamini maisha, pumzi, uhai aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, leo hii katika mambo muhimu ya kuyazingatia, takhallas min alizdiwajiyya, ishi kama ulivyo, usibebe personalities za watu ndio zikuendeshee maisha yako. Takhallas min alizdiwajiyya, ulivyo na kauwezo ulichokuwa nacho, alimkanatul mutaha, vile ulivyokuwa navyo, ishi navyo, vitumie hivyo ulivyokuwa navyo. Usivae maisha ya watu wengine. Ukiyavaa maisha ya watu wengine hutothamini maisha yako. Wewe na wale mnaunganishwa na pumzi, alhaya. Qarrir an tuqaddira alhaya, amua kuheshimu nafas, pumzi ulizokuwa nazo za kwako, maisha yako, hali yako ulivyo. Takhallas min alizdiwajiyya, alamul imkan. Ndugu zanguni, lazima uamini uwepo wa kitu kinachoitwa as-saada, furaha katika maisha. As-saada, kuridhika katika maisha. As-saada, kutosheka katika maisha. Kila mmoja wetu aamini ya kwamba kuna furaha katika maisha. Usipoamini hutoona furaha katika maisha yako. Kwanza amini kuna furaha katika maisha. Usipoamini, fa inna saadata lan ta'tiyaka abada, hutoona furaha katika maisha yako kamwe. Furaha ni nini? Mara nyingi tumepita pita na leo tupite. Mmoja akasema as-saada, furaha, antaisha kulla yaumin biamalin jadidin wa amalin jadid. Furaha na saada katika maisha ni kila siku uishi katika hope mpya, amal mpya, matarajio mapya, na uwe una kazi mpya kufanya.
Antaisha kulla yaumin biamalin jadidin wa amalin jadid, kila siku uwe una jambo jipya unalifanya na una matarajio mapya unayo kuwa nayo. Usipokuwa na jambo jipya unalolifanya kila siku na usipokuwa na hope na matarajio mapya kila siku, hautokuwa na saada, hutokuwa na furaha katika maisha. Tafsiri moja katika hizo tafsiri zilizosemwa. Tafsiri ya pili inasema as-saada. Saada ni nini? Anasema ni hisia anazokuwa nazo mtu katika maisha. Hisia hizo zinakuwa ni sababu ya inshiraha sadri, ukundufu, ukunjufu wa kifua. Inshiraha sadr, kifua kinakuwa kikunjufu. Ridha nafsi, kuridhika kwa nafsi. Tamaninata alqalb, utulivu wa moyo. Rahata dhamir, raha ya dhamiri. Hiyo ndiyo saada, hisia anazokuwa nazo mtu katika maisha yake zinazopelekea ukunjufu wa kifua, kuridhika kwa nafsi, utulivu wa moyo, rahata dhamir, na raha ya dhamira. Tafsiri ya tatu na ya mwisho, zipo nyingi. As-saada ni halatun nafsiyatun wa atifiyya, ni hali ya kihisia, hali ya kinafsi na kihisia. Min arridha wal iktifai almumayyiz, ya kuridhika na kutosheka, kuhisi mtu kwamba najiweza, nimetosheka, furaha katika nafsi, kuridhika, utulivu wa moyo. Ukasoma Suratul Waqia, unaudhu kabla ya kulala, ukasoma qul huwallahu ahad, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, ukazisoma hizo, ukaja na baadhi ya adhkar, na haya yote unayafanya baada ya kile kikao kitulivu cha dakika 10, 15 cha muhasabatu nafs, dakika 10, 15 cha muhasabatu nafs, kujipima, kujitathmini, naenda vizuri, naenda vibaya, yapi ninayafanya, yapi nimeyaacha, mahusiano yangu na Mungu yako vipi. Muhasabatu nafs, dakika 10, 15. Kimaliza unasoma Suratul Waqia, inasaidia pia kwenye mambo ya riziki, adhkari zako pale. Ukiweka, umeshaandika usia wako, umeshaandika usia wako kwamba kesho usipoamka jambo fulani litakuwa hivi, hili litakuwa vile, hili litakuwa vile. Usia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kuandika usia kwamba ikiwa mimi nikilala sintoamka, basi jambo moja mbili tatu liende hivi, sio kujitabiria kufa, sio kujichuria. Ndiyo Uislamu unavyokutaka hivyo. Ndiyo ashrafu khalqillah, kiumbe mtakatifu, hakuna kama yeye aliyewahi kuumbwa na Mungu, Muhammad ibn Abdillah. Anakwambia usilale bila kuandika kikaratasi ukaweka chini ya mto wako. Unadaiwa milioni 2 mahala, andika. 200,000 mahala ulikopa. Kina baba, siri zetu hizi haumwambii mke, unaandika. Ikitokea haujaamka, mambo yanakuwa wadhiha, safari yako inakuwa nyepesi. Huyu bwana anadaiwa milioni 2 mahala, huyu bwana anadaiwa 200,000 mahala, Zimejumuishwa milioni 5, watu wanahangaika, wanalipa, safari yako inakuwa nyepesi. Usilale bila kuandika usia. Na kuamka ni bahati. Sisi tumejiwekea kwamba unalala unaamka, kuamka ni bahati. Elmuhim, ukasoma Suratul Waqia kwa sababu ya as-saada, ule utulivu wa nafsi, kule kuridhika kwa nafsi, utulivu wa moyo. Ukifanya hivi, usingizi, huna stress, kwa sababu una hali ya kuridhika, ya kutosheka, ukunjufu wa kifua, kuridhika, tulivu. Ukifanya hivyo umelala. Kwa hiyo ikatafsiriwa as-saada kuwa ni hali ya kinafsi ambayo inapelekea kuwa na utulivu wa moyo, ukunjufu wa kifua, kuridhika kwa nafsi na raha ya dhamira. Hizi ni katika maana zilizosemwa kuhusiana na as-saada. Ukweli ni kwamba as-saadatu rihlatun wa laysat mahatta. Mtaomba hapa mchunguze maisha yenu vizuri ili tuoanishe pengine na maneno yanayosemwa as-saadatu rihla. Kuna bwana nilikuwa nikizungumza naye, ana uwezo. Mwanzo alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kupanga, baadaye akajenga nyumba yake nzuri kubwa ya kifahari. Anasema huwa anakaa kwenye nyumba yake nzuri kubwa aliyoijenga, halafu haoni kile alichokuwa anakitarajia kabla ya kuhamia. Kuna hali tunakuwa nayo wakati tunayaendea mambo. Kwa mfano, upo katika kuendea jambo la ndoa, kuna hali fulani ya furaha nzuri anakuwa nayo kijana wa kiume na hata wa kike, kwamba bana, baada ya wiki mbili ni harusi yangu. Hali ya furaha ya kujisikia raha, na hata ukimuona amechangamka. Lakini hali hiyo inatoweka baada tu ya kuoa. Haipo tena. Anaanza kujiuliza, mbona kile nilichokuwa nakitarajia kuwepo baada ya kuoa au kuolewa, mbona sikioni? Ndo maana wakasema as-saadatu rihlatun wa laysat mahatta. Kumbe furaha ni pale unapoyaendea mambo, na kabla ya kuyadiriki mambo furaha inakuwepo. Unapoyadiriki tu furaha inatoweka. Simu mpya ya iPhone yenye macho matatu pengine, unapokwenda kuinunua, kuna hali fulani ya kuridhika unakuwa nayo. Kaenda dukani, ukija nayo nyumbani unatekea na hiyo simu, unaika juu, mtoto asiguse. Siku ya kwanza, ya pili, na bahati mbaya hata mke akisema mume wangu hebu nione simu, acha bana, utakuja kuiangusha. Siku ya tatu, ya nne, iPhone unaitunza, unaibeba kama yai. Wiki moja, wiki mbili, mtoto wako mdogo Raihana ambaye unajua kabisa akiishika vibaya simu ya milioni 3 anaiangusha hapo hapo na inavunjika. Unaambia Raihana, niletee simu mama. Anachukua simu anakuletea, itavunjika, sijui itaanguka, haipo tena kichwani. Kumbe as-saada, furaha ni rihla, Ni katika kuyaendea mambo na wala si kikomo cha mambo. Na wengine hujuta, kwa nini nimeoa? Kwa nini nimeoa? Na mabinti husema, hivi kwa nini nimeolewa? Kwa sababu kule kutumiana SMS kwenye kipindi cha uchumba, furaha, watu wanachati mpaka saa 9 usiku, wanajuliana hali. Kijana wa kiume anataka ajue mwenzake anafanya nini, mpaka anachokila, mpaka muda aliyoosha uso. Wa bilaksi sahihi, na kinyume chake, baada ya kuoana miezi miwili mitatu, mume utakwenda kazini, hata SMS, how are you doing my husband, hivi mume wangu anaendelea vipi? Upate shekhe. Na mke atasubiri kuambiwa uhibbu, mke wangu nakupenda, hapati. Tofauti kabisa na ile hali iliyokuwepo kipindi cha uchumba. Kwa hiyo as-saadatu rihlatun wa laysat mahatta, furaha ni safari na sio kituo na ukomo wa mambo. Ndugu zanguni, kila target na goal unaloliweka katika maisha, ukilifikia furaha inatoweka na kunazalika goal, hadaf, lengo lingine. Kijana yupo kwenye vyumba viwili vya kupanga, bana, mimi inshallah na dunduliza dunduliza pesa ninunue kiwanja. Atanunua kiwanja, atadunduliza pesa, atajenga shika selfu kaselfu kadogodogo kazuri. Siku akiamia kwenye selfu yake aliyoijenga, panazalika lengo lengine, jambo lengine, furaha inatoweka, anaanza sasa kuumia kutafuta kitu chingine, nipate kagari kadogo. Akikipata tu panazalika lingine. Sasa ile nyumba yangu ni ndogo na watoto wanakuja, ngoja nitafute sasa vila. Akipata heka 5 panazalika lengo lingine. Qalu, wakasema kwamba furaha as-saada kakuratin najri khalfaha wa hiya tatadahraj wa narkuluha biarjulina hinama taqif. Saada, furaha katika maisha ni mithili ya mpira, football, ha? Mpira, kakuratin najri khalfaha, tunaukimbiza, wa hiya tatadahraj, na wenyewe unakimbia, tunaukimbiza na wenyewe unakimbia. Ukifikia mahala ukisimama, narkuluha biarjulina, tunaupiga tena teke, tunaanza kuukimbiza. Ukisimama tunaupiga tena teke, tunaanza kuukimbiza, mpaka anakuja Israil alayhi salam, anachukua maana yake. Aha, kumbe malengo tuliyokuwa nayo katika maisha pengine ni wahmia, ni malengo si halisi. Pengine we hauhitaji kumiliki nyumba yako wala gari. Kuna something else, kuna kitu chengine unakitafuta hujakijua ni kipi. Wewe na mke wako mnaishi kwenye chumba kimoja minatini, chumba cha matope, mnafurahia dona lenu na maharage safi, mmoja hali mpaka mwingine awepo, mpo pamoja, mmeshikana, majirani wanawapigia mfano, masha Allah, mnakwenda msikitini pamoja.
Mnakwenda kwenye vikao vya kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali pamoja. Mke anafua, mume anasuuza, anaanika. Mume anafua, mke anasuuza, anaanika. Wale wale dagaa, mume anachambua, mke anawachemsha. Hali ya furaha, mnaishi kwenye chumba kimoja cha matope. Mume akipiga hela tu, tumesema alamul imkan, chochote kinatokea. Aliyokuwa jana kwenye nyumba ya matope, kesho ana gorofa. Aliyokuwa anatembea jana na miguu, anapata mazoezi, kesho ana V8, na atafanya makosa ikiwa ataacha kutembea na miguu, atapigwa na kisukari. Vipando mlivyokuwa navyo havimaanishi msitembee na miguu, tembeeni na miguu. Nilishawaambia al-Imam Zainul Abidin katika haki za viungo anasema, tambueni ya kwamba miguu ni matija, ni kipando alichowapa Mwenyezi Mungu, kitumieni. Nyumba ya matope, familia ina furaha, wanasaidiana. Kesho mume amepiga hela, mume amepiga hela, pesa. Subhanallah, ndiyo mwanzo wa kutoweka furaha. Hatochambua tena dagaa na mke wake, tena hatosuuza nguo na kuzianika, hatosubiri kuja kula na mke wake mezani. Akitoka huko atasema nimeshakula mimi. Kumbe ni bora wabakie kwenye chumba cha matope, furaha ikadumu, mshikamano ukawepo, tofauti na kumiliki pesa. Pesa ni za nini? Hebu fikirieni ndugu zanguni, siku moja kaa ufikirie, mimi natafuta pesa. Unafanya kazi kwa bidii, naam, i'mal liduniyaka kaannaka taishu abada, tafuta pesa. Lakini fikiria wewe ni mwanadamu, al-insanu kainun hadif, mwanadamu ni kiumbe mwenye malengo. Ukishazipata pesa unazifanyia nini? Fanyeni sensa, kaa na kila mmoja umuulize, ukipata pesa utafanyia nini? Atakwambia nitajenga nyumba. Nitajenga nyumba, ehe, tanunua usafiri. Hili gari si linakuua kesho kutwa? Kwa nini unanunua kitu kitakachokuua? Ehe, nipate pesa ili nikifa watoto wangu wapate. Watoto wa mbona hawakuhusu? Sheikh, nani anasema kwamba unatafuta pesa kwa ajili ya watoto wako? Mbona hawakuhusu? Na lau ingekuwa wanakuhusu, Mungu angekubakisha mpaka wakakua na wenyewe wakawa na pesa. Mbona ukifa ya kwako yameisha? Malezi ya watoto wako si yako tena. Wangapi wameacha billions of money katika mabenki kwa ajili ya watoto wao, baba wakubwa na baba wadogo na wajomba, wakazifanyia utapeli, wakazimiliki wao. Sasa kwa nini uliziacha? Kuna haja ya kufikiria kwa nini tunatafuta pesa. Kwa nini tunatafuta pesa? Mbona unanunua flat screen kubwa inajaa ukuta, alafu ukiondoka watoto na mke wanaangalia mziki? Kwa nini unanunua flat screen? Mbona unanunua sababu ya kuasiwa Mwenyezi Mungu? Tufikirieni vizuri, kwa nini tunatafuta pesa? Pengine tunachokitafuta tukijui, na kweli hatukijui. Sisi hatutafuti magari wala majumba. Mwenzako hana hata shilingi 100 benki, Wewe una milioni 200, tofauti yako na yeye ni ipi? Yeye mzima haumwi na wewe hauumwi. Kwani lengo la kuwa na pesa benki ni kuzitizama? Una milioni 200 benki na mwenzako hana shilingi 100, dona lake na maharage anakula, watoto wanaenda shule, wanatembea, wanafika shule, hawaumwi, wako salama. Pesa za nini? Kuitwa unamiliki. Oh, nikiwa na pesa mama akiumwa, anayekwambia mama ataumwa ni nani? Watu wana asali nyingi nyumbani, ndugu zanguni, asali kwenye vibobo, kwenye madumu lita 5. Eti watoto hawali asali, wanaambiwa hii asali mtu akiungua hapa tutapata wapi? Ah, asali ni ya kula. Alokuambia mtoto ataungua ni nani? Ah, mbona maisha yamebadilika jamani, maisha yamebadilika. Kakuratin, furaha ni mithili ya mpira, najri khalfaha wa hiya tatadahraj, tunaukimbiza na wenyewe unakimbia, ukisimama tunaupiga tena tunaukimbiza, kumbe unamkimbilia Israel. Unamkimbilia Israel. Usiache kununua changu mzuri, watoto wako wakanywa supu safi, usiache eti kwa kuwa unajenga. Hiyo nyumba unaojenga hautoikaa kamwe shekhe. Jenga, lakini kunywa supu ya samaki, kunywa supu. Fanya hili taratibu na hili liende. Watoto wakisikia kuku wanapikwa kwa jirani wanahamia kule, shekhe, mie nendeni madrasa. Kumbe anasubiria at least hata wali na kuku ive na wenyewe wajumuike kidogo. Na wewe una pesa eti unasema unaziweka kwa ajili ya kujenga hiyo nyumba, hautoishi shekhe. Acha watoto watafune kuku, fanya hili kidogo na hili kidogo. Na aliyesema kwamba yanayofanyika katika maisha yetu ni kwa ujanja wetu na nguvu zetu ni nani? Araftu llaha binaqdi alazaim. Al-Imamu Sadiq alayhi salam anasema katika dalili zilizonifahamisha uwepo wa Mungu ni pale ninapoweka mikakati madhubuti ya kufanyika mambo katika maisha, hayafanyiki kama ninavyotaka mimi, nikatambua kuna anayepanga asiyekuwa mimi. Sio ujanja wenu. Kuna kudra, uwezo wa Mungu, kuna alqadar, kuna ramani aliyoichora Mungu wewe hauijui, na mara nyingine anapenda, anataka akupitishe katika njia anayoitaka yeye, sio unaoitaka wewe. Na ukiona unayapeleka mambo hivi yanakwenda hivi, usichukie, kwa sababu Mungu ametaka yaende hivi. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, naweza mkapenda mambo kumbe ni shari. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, kuna mengi tunayachukia katika maisha ni kheri kwetu. Mungu anatupeleka, si tunadhania mambo yanakataa. Man arafa Allaha raa kulla ma fil wujudi jamila, anayemtambua Mungu vizuri akamfahamu vizuri, raa, atakiona kila kinachotokea katika maisha yake ni kizuri. Ndio pale Zainab Aqilatu Alhashimiyin alipoambiwa na Yazid, kaifa raaiti sunna Allahi bi akhiki, umeonaje Mungu alichomfanyia Hussein? Chinjwa chinjwa. Akasema ma raaitu illa jamila, kilichotokea kwa Hussein ni kitu kizuri sana. Hao ni watu waliomtambua Mungu.
Kuna haja ya kutafakari na kufanya tadabbur katika maisha yetu ya kila siku. Ehe, ukila viazi vya kuchemsha una tofauti gani na aliyokula biriani? Nachunguza Sheikh, siku umewekewa na mke wako viazi vya kuchemsha na chai ya rangi, hutokula sana tena, unachukia viazi na chai ya rangi. Unakula kimoja umelala, utalala vizuri sana, na salatu laili utaswali, kwa sababu hujashiba, tumbo liko tupu kama anavyowataka Ali ibn Abi Talib. Hebu angalia siku umerudi ukakutana na biriani ya samaki, utakula kupitisha kiwango, utavimbiwa, hutolala na hautoswali salatu laili. Yoyote anayekula akashiba akanywa maji hawezi kupata taufiki ya salatu laili. Kumbe ni bora kula viazi vya kuchemsha na chai ya rangi, si nitokula sana ili niwe mwepesi kuamka kwa ajili ya salatu laili. Mashekh, kuna haja ya kutafakar upya katika maisha yetu. Mwisho, as-saadatu sinaatun wa laysat ata, furaha katika maisha unaitengeneza wewe. As-saadatu sinaatun wa laysat ata, furaha, kuridhika katika maisha unakutengeneza wewe. Rudini katika Uislamu, katika ilmu al-akhlaq, mjifunze namna ya kutengeneza as-saada, furaha. Alamul imkan, tupo katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ulimwengu kwa hakika unahitajia tahadhari kubwa sana na umakini mkubwa, ili tuweze kufika kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tufike. Mwisho kabisa, juzi pametokea kuungua kwa chuo katika vyuo vya kisheria na vya Kiislamu, Jamiatul Mustafa, chuo kikuu cha Al-Mustafa kilichopo Mbezi kimeungua kwa sababu inayosema kuwa ni shoti ya umeme. Insha Allah hakuna aliyekufa katika tukio hilo, bali kilichopatikana ni hasara ya kimali, kuungua bweni la wanafunzi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape subra na insha Allah awaletee wale ambao watarepea na kurekebisha kilichoharibika, na wanafunzi kuendelea kumfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizuri na kuishi maisha yao katika duara analolitaka Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Faqad qala Allahu fi muhkami kitabih, bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala bid'ati rasulillah Fatimata az-Zahra sayyidati nisa'il alamin, wa salli wa sallim ala ibn ammi amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi afdalus salati wa atammu taslim. Allahumma salli wa sallim ala al-Hasan wal Husayn sayyidai shababi ahli al-jannati ajma'in. Allah. Allahumma salli wa sallim ala a'immati al-muslimin Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Ridha Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Askari al-Hasan wal-Mahdi Muhammad ibn al-Hasan Alayhim afdalu salati wa atammu taslim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin wa aqimis salah.